Kwa mara nyingine tena, Mstahiki Meya, na mimi pia naomba nipongeze bajeti. Bajeti yetu iko vizuri sana. Mstahiki Meya, tumeona kwamba bajeti hii imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kumalizia miradi yote viporo. Katika kata zetu kuna miradi ambayo ni ya serikali, lakini pia kuna miradi ambayo imeibuliwa na wananchi. Miradi hii imekuwa ikitutesa sana huko kwa pesa kidogo, inaenda kwa spidi ndogo, lakini bajeti yetu inaenda kujibu na kumaliza matatizo yote. Hili ni jambo la kujivunia sana, napongeza sana Mstahiki Meya. Lakini pia Mstahiki Meya, huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Bajeti inaenda kuturahisishia, tunaenda kwa wananchi kujibu maswali, tunaenda kifua mbele kwa sababu tutakuwa tumefanya mambo mazuri. Kwa hiyo tunapongeza sana bajeti, napongeza mkurugenzi na jopo lake, kwa kweli wamefanya jambo zuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono bajeti. Asante.
Mimi niseme yaliyoko ndani ya bajeti hii ni mazuri sana. Sote tulikuwa hapa na tumeyasikia. Tayari bajeti yetu inatuelekeza kupata badiliko jingine jipya na kubwa kwa mji wetu na jiji la Dodoma kuvaa uhusika wake. Kuna maneno ya utani watu hupenda kusema, dubwana limeamka, the giant has risen. Sisi kama sura ya nchi tunapowekeza katika mambo kama haya, tumegusa upande wa michezo, tumegusa miji ya kisasa. Watu wanatoka Dodoma kwenda kutafuta starehe miji mbalimbali nchini, Mwanza, Dar es Salaam, na wakati mwingine ni ushahidi wa wazi sisi waheshimiwa madiwani. Sasa kwa kuwa uwekezaji unakwenda kufanyika katika mji wa Hombolo na ni uwekezaji wa kimkakati, tunajua unaenda kutuletea fursa mbalimbali. Tutapokea watu mbalimbali wanaotembelea jiji la Dodoma na kuleta fedha nyingi kwa njia mbalimbali ambazo wanapofika ndani ya mji huu wanaenda kufanya matumizi mbalimbali. Lakini vile vile nimefurahia pale nilipoona wananchi kwenda kuguswa pale jiji la Dodoma linapoamua kuwekeza katika kilimo cha zabibu. Kufanya kiwanda cha zabibu ni mpango mzuri sana, unakwenda kuhamasisha wananchi wetu kulima na kuongeza jitihada katika kilimo ili wajikwamue kiuchumi. Lakini vile vile nipongeze kwa sababu bajeti imegusa mambo mbalimbali. Tunakwenda kumaliza miradi viporo. Miradi viporo, kuna miradi ambayo tulianzisha kwa jitihada kwa kushirikiana na wananchi, mingine ilishakaa kwa muda mrefu, lakini sasa fedha hizi zitakwenda kutusaidia, wananchi wetu watafurahi kwa sababu miradi ile walianzisha wao tukishirikiana, na kwa hivyo itawapa hamasa wazidi kujitolea zaidi. Lakini vile vile la mwisho, ilidhaniwa wakati fulani kwamba jiji la Dodoma linategemea mapato ya ardhi. Tunakwenda kutoka huku kwenye picha ya viwanja viwanja, kupitia miradi mikubwa ya uwekezaji, jiji letu litakusanya mapato mengi, na kwa maana hiyo tutakuwa tuna furushi la kutosha la kutoa huduma kwa wananchi wetu. Napongeza sana, hongera management pamoja na mkurugenzi, lakini hongera kamati ya fedha mlioshiriki kwa hatua za awali, kwa sababu kitu mlichotuletea kinafurahisha na yajayo yanafurahisha. Asante sana.
Bajeti hii ya bilioni 147 ambayo kwa kweli 0.9 ni kama bilioni 148. Kwa hiyo ni bajeti kubwa sana ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mwanzo tulikuwa tunapokea makao makuu, sasa tunaimarika katika kutekeleza maelekezo na sura ya makao makuu ya Dodoma yatakuwa vile ambavyo serikali inataka. Sisi tunapojiita Dodoma, fahari ya Dodoma, ni bajeti ambayo imekuja mahala ambapo kwa kweli tulihitaji, kwa maana wananchi wetu wanahitaji matokeo mazuri, na matokeo mazuri yanaweza kutolewa na bajeti hii. Hakuna eneo ambalo unaweza kusema kwamba limekosekana, labda usemee tu kuongezeka, lakini kuongezeka kwetu kutategemeana na sisi wenyewe pamoja na watendaji wetu kuweza kuwaunga mkono kwenye kufanikisha yale yaliyo ya kwetu. Jambo ambalo tunaweza tukakumbushana tu, halimo kwenye bajeti, lakini tukumbushane vitu ambavyo vinatazama tazamwa na wananchi wetu, wanajiuliza tuvisemee. Kwa mfano stendi yetu ya zamani, stendi ya daladala ambayo ipo karibu na Jamatini pale, tuisemee mambo gani ambayo tunatarajia. Lakini serikali Iangalie kwa jicho kubwa. Tunaenda kwenye uchaguzi, hatutaki maswali kwenye majukwaa, kwa nini tumetelekeza maeneo yale. Sasa wanaotakiwa kutoa majibu wayatoe ili tuweze kwenda sambamba na bajeti yetu na uzuri wa mji wetu wa Dodoma.